Katika Taurati, Injili na Zaburi ya kutawadha wanapoingia kufanya ibada ya Mungu? Na kama ipo imani nyingine kakufundisha nani zaidi ya imani hii wanayohubiri Waislamu? Tunasoma kitabu cha Musa kiitwacho Kutoka sura ya 30 mstari wa 14 mpaka 17.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji, na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania. Watajiosha majini ili wasife, au hapo watakapokaribia madhabahu ili watumike kumteketezea Bwana sadaka ya moto. Basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife, na neno hili litakuwa amri kwao milele, kwake yeye na kwa wazao wake katika vizazi vyao vyote.
Hii ni Biblia. Biblia nayo inasema, anaambiwa Nabii Musa, fanya na birika la shaba. Waislamu hilo wanaita kurataini. Kwa Kiswahili ni sehemu ya msikiti, tunaweka mabomba ya kunawa. Yamo maji mle ndani ya karo, tunafungua na bomba tunanawa. Haruni na wanawe wanaosha mikono yao na miguu yao wanapoingia kufanya ibada ya Mungu. Na neno hili la kutawadha ni amri kwao milele katika vizazi vyao vyote badala yao. Sasa wewe hii leo hutaki kufuata amri hii, nani kakufundisha? Qur'an inasema wanaposimama kwenda kusali mtawadhe, na Musa anaambiwa wanapoingia katika ibada watawadhe. Lakini kuna watu wanasema mambo haya ya sheria na amri na hukumu yalikuwepo baada ya Musa, yalikuwepo katika kitabu cha Musa, lakini sisi watu wa Injili tunaishi kwa imani bila matendo. Lakini Yakobo 2:17 inasema imani kama ina matendo, imani hiyo imekufa. Sawa sawa na mwili kama una roho, mwili huo umekufa. Wewe waamini kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka, lakini hawapati uzima wa milele. Lazima imani iambatane na matendo. Wanasema kwamba sasa hivi sisi tunaishi katika Agano Jipya, lile la kale limepitwa na wakati. Tumuulize Mungu, Mhubiri 1:9.
Yaliyokuwa Mhubiri 1:9, Mhubiri 1:9 kwa wale wanaosoma. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Biblia inasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako wakati huu wa leo, na yaliyotendeka zamani ndiyo yatakayotendeka wakati huu wa sasa, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Ikiwa jambo jipya hakuna chini ya jua, Qur'ani imetuambia tutawadhe, Taurati imetuambia tutawadhe. Je, Bwana Yesu na wewe uliwafundisha nini wanafunzi wako? 5:17 Mathayo.
Msidhani ya kuwa 5:17 Mathayo mtakatifu, Mathayo mtakatifu 5:17 inosema. Msidhani ya kwamba mimi Yesu nalikuja kuitengua Torati na manabii. La, mimi Yesu sikuja kuitengua bali kutimiliza. Kwa maana mimi Yesu nawaambia, amin amin nawaambia mimi Yesu, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Ndiyo.
Basi mtu yeyote, mtu yeyote,
Subiri. Mtu yoyote, sio Muislamu, sio Mkristo, sio Budha, sio Myahudi, mtu yoyote mwenye kufanyeje?
atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo, bali
Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni.
wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu anasema hakuja kutangua Taurati au manabii.
Maneno ya manabii wote waliokuwa kabla yake. Na mtu yeyote mwenye kumfundisha kinyume na Taurati atakuwa mdogo katika ufalme wa mbinguni, ataingia motoni. Bali mtu yoyote mwenye kumfundisha mtu Taurati na akaitenda atakuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Ikiwa Taurati watu wamefundisha watawadhe, Qur'ani watu wamefundisha watawaze, je, Bwana Yesu umefundisha somo hili? Tutaonesha kwa matendo. Ni nguzo tano za Kiislamu zilizomo katika Biblia tunaonesha kwa matendo, na kanda hizi za maigizo na mazungumzo haya yamo katika kanda mbalimbali huko. Tunamwangalia Bwana Yesu katika Yohana 13:1 mpaka 6. Je, alifundisha?
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye hali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Ndiyo.
Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simeoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
Subiri. Maandiko matakatifu Yohana 13:1 inasema, kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu amekaa na wanafunzi wake, akatoka chakulani. Walikuwa katika chakula. Kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu na wanafunzi wake yuko katika chakula, anakula. Na katika imani ya Biblia hapa bado Yesu hajafa wala hajafufuka. Sikiliza uzuri. Kabla ya sikukuu ya Pasaka, Pasaka ipo na Yesu yupo. Ikiwa Yesu alikuwa anasherehekea Pasaka na alikuwa anakula chakula cha Pasaka, alikuwa anasherehekea kufa kwa nani? Narudia tena. Wewe unasherehekea Pasaka ni kufa kwa Yesu na kufufuka kwake, sawa? Na Yesu na yeye alikuwa anasherehekea Pasaka, alikuwa anasherehekea kifo cha nani? Pasaka maana yake ni Passover, ni kuvuka katika mto Misri kuingia katika nchi ya Kiyahudi. Walipotoka Misri, wana wa Israeli wakavuka pale, ndio kaambia washerekee Pasaka, sio kufa kwa mtu na kufufuka kwa mtu. Kwa hiyo Yesu baada ya kumaliza kazi yake, na yeye anatoka kwa Mungu na yeye anakwenda kwa Mungu, na kila mtu anatoka kwa Mungu na yeye anarudi kwa Mungu. Ndio maana Qur'ani Waislamu tunaambiwa tunapopata msiba, basi sisi tuseme hivi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake sote tutarejea. Sura ya pili aya 154 hiyo. Kwa hiyo tuangalie, Yesu anataka kuondoka, kuna fundisho kaliacha. Sasa baada ya kufundisha hivi kuliacha, akaamua aache kazi zake zote, akafanyeje?
Aliondoka chakulani,
Basi Bwana Yesu akaamua kuondoka shakurani. Hapa mchungaji Issa John Luvanda atakuwa kwa niaba ya Yesu na Sheikh Sharifu atakuwa kwa niaba ya Petro. Bwana Yesu anaondoka shakulani, ndio huyo hapo tunaonesha kwa matendo sehemu hiyo.
akaweka kando mavazi yake.
Anaweka kando mavazi yake,
Bwana Yesu akatwaa kitambaa.
anatoa kitambaa,
Bwana Yesu akajifunga kiunoni.
anajifunga kitambaa kiunoni,
Kisha akatia maji katika bakuli,
anatia maji katika bakuli. Sio anachovya maji ya baraka kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, hapana. Anatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Bwana Yesu anawatawaza wanafunzi wake miguu.
Tawadha, sio tawaza. Tawaza ni kumpandisha mtu cheo. Hii tawadha. Hivyo yuaja kwa Simeoni Petro, huyo akamwambia,
Subiri.
Bwana Yesu alipofika kwa wanafunzi wake Simioni Petro, baada ya wanafunzi wengine kuwatawaza miguu, akafika kwa Simioni Petro. Sikiliza majibu kati ya Yesu na Simioni Petro. Petro ni lugha ya Kiyunani. Yesu mwenyewe alimuita katika Yohana 1:43 wakati anachagua wanafunzi wake, akamwangalia Simioni, akamwambia, wewe Simioni mwana wa Yohana, hautaitwa jina lako tena Simioni, bali jina lako litakuwa Kefa, lugha ya Kiebrania. Kiyunani au Kigiriki Petro. Waingereza walivyokuja wakamwita Peter, Kiswahili jiwe. Sikiliza majibu kati ya Petro na Bwana Yesu.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyo akamwambia.
Bwana, wanitawaza mimi miguu yangu?
Yesu akajibu akamwambia.
Nifanyalo huwezi kulijua hivi sasa, bali utalifahamu baadaye.
Simioni Petro akamwambia.
Bwana, hauwezi ukanitawaza miguu yangu mimi kamwe.
Yesu akajibu akamwambia.
Nisipokutawadha huna shirika nami, ondoka mbele ya macho yangu.
Takbir!
Allah.
Waislamu na ambao si Waislamu, asiyetawadha hana shirika na nani? Narudia tena, asiyetawadha hana shirika na nani? Ndio maana Petro kafukuzwa. Yesu anasema kama nisipokutawadha huna shirika na mimi, ondoka. Na wewe hutaki kutawadha kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu, huna shirika na Yesu. Ni maandiko hayo, Yohana 13 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Endelea.
Simioni Petro akamwambia.
Bwana, nitawaze si miguu yangu tu, bali mikono yangu na kichwa changu.
Amekubali, kakubali Bwana Petro kutawadha. Kama angekataa angalikuwa hana shirika na Yesu. Kwa hiyo ukikataa huna shirika na Bwana Yesu.
Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia
Je, mmeelewa na haya niliyowatendea? Ninyi mwaniita Bwana na Mwalimu, mwanena vema, kwa maana ndivyo nilivyo. Ikiwa mimi niliye Bwana na Mwalimu nimewatawadha miguu ninyi, imewapasa nanyi kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimekupeni kielelezo, ili kama vile nilivyowatendea nanyi mpate kutenda vivyo hivyo. Amen, amen nawaambia, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua
ya kutawadha,
haya, heri ninyi mkiyatenda.
ya kutawadha.
Ya haya wasomee katika maandiko, wasiseme katoa kichwani.
Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi, kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo. Amin, amin nawaambia ninyi, mtumwa si mkuu kuliko bwana wake, wala mtume si mkuu kuliko yeye aliyempeleka. Mkiyajua hayo, mkiyajua hayo, heri ninyi
Ya kutawadha mkiyatenda. Yesu anasema kabisa, mkiyajua haya ya kutawadha, heri nyinyi mkiyatenda. Lakini sisemi kwa nyinyi nyote mnanipigia pigia kelele, hapana, ila wale niliowachagua. Aliyekula chakula changu ameninulia kisigino chake, aliyeshika mafundisho ya Yesu ameingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo tunasali kutumia Biblia,
tawadha manake.
tunasali kutumia Biblia. Watu waelewe hilo kwamba Uislamu
Sema tawadha maana yake nawa, oga mbele ya kusali.
tawadha maana yake nawa, oga mbele ya kusali, kabla ya swala.
Waislamu huwa wanaadhini, wanaweka vipaza sauti na kuna maneno wanatamka kwa Kiarabu. Biblia inaandika Kiswahili. Je, maneno hayo yapo? Yeremia 7:1.
Yeremia 7:1 inasema, neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana
Simama. Anasema neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana, yaani Mungu, likimwambia vipi? Simama langoni pa nyumba ya Bwana. Na mimi kwa niaba ya Yeremia ninasimama langoni pa nyumba ya Bwana. Endelea.
ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikiliza neno la Bwana,
Ndiyo. Anasema ukisimama katika lango la nyumba ya Bwana uwaambie watu kwamba sikilizeni neno la Bwana. Maneno haya hutolewa pia na Waislamu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Sikilizeni neno la Bwana. Endelea.
ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
Ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya niliyosimama kwa kusudio la kumwabudu Bwana. Hayya ala swala, hayya ala swala. Njooni katika swala, njooni katika kumwabudu Bwana. Endelea.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, tengenezeni njia zenu.
Ndiyo, ndiyo. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli anasema hivi, tengenezeni njia zenu. Hayya alal falah, hayya alal falah. Njooni katika kufaulu, njooni katika kutengeneza njia za Bwana Mungu wenu. Sio kusema kwamba labda milima mabonde tengezeni, Bwana anakuja. Hapana, njooni katika kufaulu, njooni katika kutengeneza njia zenu za kuelekea katika ufalme wa mbinguni.
Hiyo ni adhana. Ukifanya vingine kasome Methali 9:1. Upatanishi mbele unakuonyesha Mathayo 16:18. Kuwaita watu katika ibada unatakiwa utamke maneno hayo yaliyomo katika Yeremia 7:1. Sisi Waislamu tunatumia Kiarabu kwa sababu ndio Kiarabu ndio lugha ya mawasiliano kati ya watu wa wakati huu na Mungu wao. Hakuna lugha yoyote duniani isipokuwa ni Kiarabu peke yake. Umetaka hivyo ndivyo ilivyo, hukutaka hivyo ndivyo ilivyo. Ndio maana Waislamu wanasali dunia mzima, lugha yao ni moja. Lakini wewe ukijua Kikuyu anaingia nasari, wakitoka pale wanaingia checho checha choche, haelewi. Lakini katika ibada lugha ni moja. Huu ndio Uislamu. Tunasali kutumia Biblia, Torati, Zaburi na Injili. Nehemia 8:4.
Nehemia 8:4. Waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo.
Simama. Anasema naye Ezra kuhani akasimama juu ya membari ya mti iliyofanywa kwa kusudi hilo. Kwa niaba ya Ezra ninasimama katika membari. Membari ni kitu ambacho kinapatikana msikitini peke yake. Nyumba zingine zote za ibada hakuna kitu kinachoitwa membari isipokuwa ni altare na madhabahu. Lakini membari inapatikana msikitini peke yake. Kwa niaba ya Ezra ninasimama katika membari.
Na karibu naye wakasimama Matithia
Na karibu naye akasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya.
na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya, mkono wake wa kuume
Mkono wangu wa kuume, naam,
na mkono wake wa kushoto Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashumu na Shabadani na Zekaria na Meshulamu.
ndiyo Pedaya na Mishaeli na Malkia na Hashum na Shebadan na Zakaria na Meshulamu.
Waislamu inaitwa swala gani?
Jamaa,
Hii ni swala ya jamaa. Ipo katika kitabu gani? Tunasali kutumia Biblia. Umemwona alivyokaa? Biblia inasema nyuma yake walisimama watu kama hivyo, na imamu au kiongozi anaangalia mbele na maamuma au wafuasi wanamwangalia kiongozi nyuma ya mgongo. Kwa nini? Hauwezi ukapanda gari hapa, unapanda gari Nakuru, unaenda zako Nairobi, dereva anakuangalia wewe na dereva na wewe unamwangalia dereva, mnaweza kufika safari hiyo Nairobi? Lakini Waislamu wanaangalia mbele wakati wa kusali na maamuma wanaangalia mbele, wanamfuata imamu katangulia, watu wanafuata nyuma. Tunasali kutumia Biblia. Walawi 16:4
Walawi 16, mambo ya Walawi 16 aya nambari 4, kwa wale wanaosoma maandiko matakatifu inasema
inasemaje?
ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
atakuwa na suruali ya kitani mwilini mwake.
atafungwa ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndiyo. Kwa sababu gani?
Hayo ndi
Ndiyo mavazi matakatifu.
matakatifu.
Hiyo Biblia. Mavazi hayo Biblia inasema mavazi matakatifu. Mavazi mengine katika ibada akakufundisha nani? Tunasali kutumia Biblia. Qur'ani na Biblia ni sawa, dini moja na Mungu mmoja, na mitume wote ni Waislamu, ibada wamefanya moja. Hatusemi mitume wote Waislamu kwa maneno, hapana, kwa imani na vitendo. Endelea.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote,
simama. Anasema naye Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote. Kwa niaba ya Ezra ninakifungua kitabu, na neno kitabu ni lugha ya Kiarabu ikiwa na maana ya swala. Alivyokifungua kitabu alikusudia kwamba anasimamisha swala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu, inna salata ala almu'minina kitaban mawquta, ama hakika ya swala kwa muumini imewekewa muda wake maalum. Kwa hiyo Ezra ulipofika muda wa swala akakifungua kitabu, yani swala. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat salah, qad qamat salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Soma Biblia.
maana alikuwa juu ya watu wote.
Ndiyo.
Hey. Na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Maana yake alivyokimu sala watu wote wanasimama. Tunasali kutumia Biblia. Endelea.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Kwa Kiarabu
Allahu akbar. Allahu Mungu, akbar mkuu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Soma Biblia.
No, watu wote wakaitika.
Amin.
Tunasali kutumia Biblia.
Allahu akbar.
Hiyo inaitwa kurukuu.
Katika Biblia imeandikwa Musa akafanya karaka, akainamisha uso wake hadi nchi, akasujudu. Kutoka sura ya 34 mstari wa 8. Endelea.
Samia Allahu liman hamida.
Pamoja na kuinua mikono yao.
Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min alkhair fi man afait.
Amen. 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 Amen.
Kisha wakainama vichwa vyao wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Allahu akbar.
Takbir.
Allah.
Tunasali kutumia Biblia. Yahaya, Ufunuo wa Yohana 22:8.
Nami Yohana ndimi niliyoyaona mambo haya, na hapo nilipoyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki
Kitabu gani? Wafanyeje?
msujudie Mungu.
Ukishika maneno ya Biblia kusali unatakiwa ufanye kama hivi.
Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hapo sala imeisha. Tumesali kutumia Biblia na dua tutaomba kwa kutumia Biblia. Lakini kabla tujaomba dua, kuna maneno wanatamkaga mashehe yako katika Marko 7:34.
Marko 7:34. Akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia Al-Fatiha.
Je, wakati wa kuomba dua tunyanyue mikono, tufunike macho. Wimbo Maombolezo 1:41
Moja.
3:40.